Kutokana na hisia mbalimbali ambazo tumezisikia, sisi kama chama tumeamua tuziweke wazi hadharani. Tunajua tutapata lawama kwamba pengine ni utamaduni haujazoeleka Tanzania kwa viongozi kuambiana moja kwa moja straight, ili tuweze kurekebisha mambo haya kabla hatujafika huko ambapo tusingetamani kufika. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania mnaosikiliza, wakati mkataba umetiwa saini na waziri wetu Makame Mnyaa Mbarawa ambaye ni kutoka upande wa pili wa muungano kwa maana ya Zanzibar, kwa mamlaka aliyokasimiwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye vile vile ametoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Zanzibar. Pia mkataba wenyewe unahusu bandari zote zilizoko upande wa Tanganyika peke yake. Sasa unaweza kuona jambo kama hili yawezekana likawa ni la nia njema, lakini tayari linazua taharuki kwamba inawezekanaje bandari zote za Zanzibar hazihusiki na mkataba, licha ya ukweli kwamba bandari ni mojawapo ya mambo ya muungano kwa mujibu wa katiba ya sasa. Ndugu zangu wa Tanzania, swali la wazi hapa ni je, kama kweli mkataba huu una manufaa makubwa kwa nchi zetu kama inavyodaiwa na serikali ya CCM na wapambe wake, kwa nini bandari za Zanzibar hazimo kwenye mkataba huu? Kwa sababu kama bandari ni jambo la muungano na tunaona kuna jambo la heri linatokea kwa nchi zetu mbili, ili kutokuondoa hisia za pengine kundi fulani kufikiria ni wenzetu wa upande wa pili wa muungano wanafanya kwa makusudi ama hawajali rasilimali za upande wa pili, kwa nini basi jambo hili pengine wasingekuwepo na mashauriano lifanyike kwa pande zote mbili ili liondoe hizo hisia ambazo ni hasi na zinajengwa miongoni mwa jamii ya Watanzania na hususan Watanganyika.